Katibu wa chama cha walimu KUPPET ambaye ni Linet Kamadi, tutakuwa tunaungana naye kwa njia ya moja kwa moja. Tayari yuko kwenye kiwambo chako. Linet, habari za asubuhi, wapo unanipata?
Salama sana, nashukuru kuwa hapa siku ya leo.
Kwenye kipindi hapa Nairobi ninaye katibu mkuu wa KETHAWA, vilevile ni mtaalamu wa maswala ya elimu, ni Bwana Ndung'u Wangenye. Karibu sana Wangenye studioni.
Asante sana Adri, nashukuru.
Naam, na kando yake ameketi Millicent Mutheu ambaye ni mwanzilishi wa Sustainable Elimu. Karibu sana Mutheu studioni.
Shukran.
Muda mfupi kutoka sasa tunatarajia kuungana naye Wambugu Kamau ambaye ni mtaalamu wa CBC na ambaye vilevile anatumia mitandao katika kutoa mafunzo hayo. Lakini bila kupoteza muda, mtazamaji, tuingie moja kwa moja kwenye mjadala wetu siku ya leo, na nitakuwa naanza hapa studioni Bwana Wangenye, tunapoangazia mustakabali wa elimu, the future of education. Labda nielekeze swali kwenu kuhusiana na mtazamo wenu kuhusiana na the status of education. Hali iko vipi sasa hivi ya elimu hapa nchini kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu, asante sana Adri. Kwa mtazamo wangu nikiangalia naweza sema tangu mfumo wa elimu ubadilishwe kutoka 844 mpaka huu tuko nao sasa CBC, alafu tukaingia CBE. Na tutaeleza kinagaubaga tofauti ya zile mbili ndio watazamaji pia na wananchi waweze kuelewa. Tunaweza sema hatujafikia kabisa pale tungekuwa tunatarajia tutafika, lakini tushaanza hii safari na kwa kiwango tunaweza sema tuko kama asilimia 80 ama 75 tu mpaka 80 ya maafikiano yenye tulikuwa tunatarajia, kwa sababu mambo mengi yamebadilishwa. Kama washikadau tulipeana mawazo yetu na maoni yetu vile tungetaka mfumo wa elimu ubadilishwe na ukue, na serikali kidogo, hata ingawa za hapo mbeleni kulikuwa na patashika ya hapa na pale, kulikuwa na msukasuko, kulikuwa na mambo yenye haikuwa inafanyika, lakini saa hii tunaona mambo inafanyika, na pia tunashukuru hata katika sekta ya elimu venye inaendelea kubadilisha hasa viongozi. Ukiangalia kama sasa waziri mpya wa elimu huyu alikuja anaitwa Bwana Migos. Tukiangalia ni mtu mwenye anahitimu sana na ni mtu mwenye ana hitimiza sana maadili ya kujadiliana ama consultation. Hafanyi mambo yeye peke yake, ana consult na washikadau wengine, na ndio unaona sasa yale mashida na matatizo yalikuwa tukianza hasa mfumo wa CBC tayari kidogo tumeshayasuluhisha na tunajua tukienda mbele tutaweza kuyasuluhisha yote.
Asante sana kwa hilo. Mutheu, nije kwako, kwa mtazamo wako hali ya elimu iko vipi hapa nchini?
Nitaungana mkono na mwenzangu hapa.
Naam.
Niseme kwamba unajua mwanzo wa kila jambo huwa na ugumu wake sana. Lakini tukiendelea kuchukua hatua katika ule uamuzi ambao tumesema tutauchukua katika elimu, tutaendelea kuona mabadiliko. Mimi nisingeweza kukua kwenye mfumo wa CBC, mimi ni wa 844. Lakini kusema kweli naweza sema naona mabadiliko makubwa zaidi. Ndio kuna changamoto, lakini tukiweka kwenye akili zetu kwamba tukiendelea tu kuchukua hiyo hatua ambayo tumeamua tutachukua, tutaona mabadiliko badala ya kupinga mwanzo wa jambo ambao mwanzo ambao huwa na ugumu sana.
Naam.
Kuendelea tu.
Linet kutoka Mombasa ni katibu wa KUPPET tawi hilo la Mombasa. Tunaangazia hali ya elimu hata kabla ya kuzamia mustakabali wenyewe. Kwa mtazamo wako kama katibu wa chama hicho cha walimu KUPPET na hususan katika tawi la Mombasa, unadhani hali ya elimu iko vipi hapa nchini Kenya?
Shukran sana kwa kunihusisha. Ningependa kusema kwamba nikizungumza kwa niaba ya walimu na pia nikizungumza kwa niaba ya wanafunzi ni kwamba mtaala ambao serikali ilileta ni mtaala mzuri, nia ni nzuri, lakini pana matatizo mengi sana ya utekelezaji, hasa nikizungumzia junior school. Kweli mtaala ni mzuri, kila jambo ambalo linanuiwa ni kubadilisha, tuondoe mawazo ya mwananchi wa kawaida ya kwamba mtihani ndio unaweza kufanya mwanafunzi ajulikane kama ni mwerevu ama ni mweledi. Hii CBC inaangalia ujuzi na inakuza vipawa vya wanafunzi, jambo la maana sana.
Na kila mwanafunzi sasa anafaulu katika masomo na kila mtu ana nafasi ya kutafuta baadaye jinsi anaweza kujikuza na kukuza vipawa vyake. Hapo tuko sawa. Nikizungumzia shule za msingi, mtaala umefikia vizuri, umeshika vizuri, umeeleweka. Tatizo liko kiasi wakati hapa kwa junior school, na hapa ndio kuna tatizo ambalo tungependa tuzungumzie, tulivulie njuga, maana hapawezi pakaharibika neno ikiwa watu watasikiliza.
Asante sana kwa hilo.
Naam.
Tunaangazia mustakabali wa elimu nchini, Bi Linet, na ningependa kwanza kabisa tuangazie fedha za shule. Kwa Kiingereza tunazifahamu kama capitation. Na unapata kwamba kila mwanafunzi kila mwaka anastahili kupokea shilingi 20,244 kila mwaka, lakini ilivyo sasa hivi ni kwamba baadhi ya wakuu wa shule wameripoti kwamba wanafunzi hao hawapokei kiwango hicho cha pesa. Tatizo li wapi, Bi Linet?
Ningependa kukosoa, ilikuwa kitambo walikuwa wanapaswa kupokea hizo 22,000, baadaye wakapunguza ikafika 17,000. Ninapozungumza hawapokei, wanapokea shilingi 11,000.
Na ilipopunguzwa hadi shilingi 17,000 ni kwamba ilikuwa imepitishwa au ni kule kupunguza kwa sababu hali ya uchumi iko chini?
Kulingana na serikali ni kwamba
Kwa sababu shilingi hizi 22,000 ninazozungumzia ni zile ambazo zilipitishwa, ikaja ikawa shilingi 17,000. Sasa wanapokea hata shilingi 10,000.
walipunguza, tujui haikupitishwa. Kwa hivyo ilivyopunguzwa wanaelewa wenyewe.
Naam. Aha.
Shida ni kwamba serikali inasema inakata pesa juu kwa juu ambazo zinastahili kuendeleza michezo. Hizo hazifiki katika shule. Wanafikisha kiwango ambacho kimepunguzwa kwa kila mwanafunzi na takriban 5,000, 6,000. Ndio maana wanapokea 10,000, 11,000 kwa kila mwanafunzi. Hizi pia 10,000, 11,000 haziji kwa wakati unaofaa. Unapata zinacheleweshwa na zikiletwa zinaletwa zimepunguzwa kila mara na kila wakati. Imeleta shida nyingi sana kwa walimu wakuu wa shule. Wameshindwa kulipa gharama za wale suppliers wa vyakula, vitabu vingine na mambo mengine, mahitaji ya shule. Wanashindwa kulipa wafanyakazi wa shule, wanashindwa kuendeleza mambo ambayo yanastahili kukuza elimu katika shule. Imekuwa ni kazi ngumu sana kwa mwalimu mkuu. Huku serikali inaambia wazazi msilipishwe ama msitozwe ada yoyote shuleni, maana serikali inagharamia. Na huku serikali yenyewe haijaleta ile ada ambayo inatakikana isaidie huyu mwalimu mkuu kuendeleza masomo mengine.
Naam.
Walimu hawajatoshea katika shule, ni wachache. Tuna upungufu mkubwa sana wa walimu. Walimu wakuu wanalazimika kuajiri walimu kupitia kwa halmashauri za shule kama boards of management. Malipo ya hawa walimu ambao wameajiriwa na boards of management itatoka wapi kama mzazi hatahusishwa katika kusaidia katika kuelimisha mtoto wake katika shule? Yule mtoto anapokuja shule atatoa chakula wapi shuleni ikiwa shule haijapokea pesa na mzazi hawezi leta hiyo pesa ya kusaidia ama kusaidia mwalimu mwanafunzi apate chakula pale shule? Kwa hivyo ukiangalia vikwazo kama hivyo vinaletea mwalimu changamoto sana na imesababisha msongamano wa mawazo kwa walimu wengi sana, na imekuwa ndio tatizo letu kuu kama chama cha KUPPET.
Sana kwa hilo, Bi Kamadi. Nirejeshe hapa studioni, ungetaka kuchangia? Aha.
Linet rafiki yangu, tumefanya kazi na yeye kwa muda mrefu, na kusema ukweli yale yote amesema ni ya ukweli, na niko na takwimu na ningetaka pia kuzisema hapa kwamba mwaka wa 2023 kati ya hizo pesa 22,244, 22,244 zenye zilistahili kutumwa katika shule za sekondari, serikali ilituma 11,892.
Naam.
Hiyo ni kiwango cha asilimia 53.46 ya pesa zenye serikali ilistahili itume. Mwaka uliopita mwaka 2024 serikali ilituma 16,205. Hiyo ni kiwango cha asilimia 72.86, that is 72.86%. Kwa hivyo ni kumaanisha ukiangalia mwaka wa 2023 asilimia 53 na mwaka wa 24 mwaka uliopita asilimia 70, karibu asilimia 73, ni kumaanisha imeongezeka. Lakini kwa nini serikali haijatuma hizo pesa zote? Kwa sababu kama vile Linet amesema, wanastahili watume pesa zote asilimia 100 kwa 100, 22,244. Ni kumaanisha kulikuwa na matatizo ya revenue streams, na sana sana, na nimekwambia Linet, nishaifanya kazi katika serikali za county, kuna kitu kinaitwa revenue streams. Unakuta kwamba serikali inatarajia kuokota pesa za kutumia katika makadirio ya bajeti yenye imesomwa kupitia kwa njia fulani, lakini kwa sababu ya maybe projections zenye walikuwa wamefanya wataokota pesa kupitia hiyo line inakosa, huwa ina force ama inasurutisha serikali kukata bajeti labda kwa kila sekta. Kwa hivyo kenye tunaomba serikali, kwa sababu iliongezeka kutoka asilimia 53 mwaka wa 23 tu asilimia 73 mwaka wa 24 uliopita. Mwaka huu wa 2025 tunatarajia sasa itatoka kutoka asilimia 73 ifike asilimia 100, ndio wanafunzi na walimu wakuu katika shule za upili wapate pesa zote zinazohitajika kuendesha shughuli za elimu.
Asante sana. Mutheu, labda iwapo una mchango kuhusiana na tatizo liwapi, maanake ni swala ambalo kila mwaka wakuu wa shule wanalalamikia kwamba hatujapata mgao wa fedha unaotosha. Ni nini ambacho labda serikali inastahili kufanya ili kwamba hata kama wanapunguza kutoka 22,000 hadi 17 tena hadi 10, basi hata hizo 10 zinafika kwa muda unaofaa?
Nitarejelea mstari ambao unajulikana sana katika maandishi na unasema, "To whom much is given, much is expected." Nitatafsiri. Kwa yule ambaye anapewa mengi, mengi yanatarajika kutoka kwake.
Naam.
Lakini kama serikali yetu ama walio katika uongozi wanazingatia sana kipengee cha pili cha mstari huo kwamba wataweza sasa hivi wana expect sana kutoka kwa walimu, wanatarajia walimu waweze kuwa wabunifu, walimu waweze kusaidia wanafunzi, lakini kipengee cha kwanza cha mstari huo hakijaweza kukamilika. Je, mmepatia walimu nini? So mi nafikiria kwamba shida iko kwa ni huo tu uadilifu, ni huo tu uadilifu ambao unaweka ndani ya mtu kutoka akiwa mtoto. So siwezi pia mimi siwezi patia roho yangu yote kwenye serikali kuweka mahali ambapo ninatarajia watatupatia yale ambayo yanafaa, kwa sababu kama mtu kibinafsi maadili yake hayaambatani na kile ambacho maandiko yanasema, itakuwa ngumu huyo mtu kufanya kazi yake.
Asante sana kwa hilo. Naelezwa kwamba tunachukua mapumziko mafupi, lakini mtazamaji usiende mbali, tukirejea tutakuwa tunazidi kujadili mustakabali wa elimu, vilevile tukiangazia ni hatua zipi ambazo tumepiga na ni kipi ambacho tunaweza kuboresha hata zaidi wakati ambapo tunashuhudia mageuzi haya ambayo yanalenga kuboresha sekta ya elimu, ikiwemo ni pamoja na kubadilishwa kwa CBC ambao ni mtaala wa umilisi hadi CBE ambao sasa unaangazia elimu kwa jumla. Yote hayo ni ya baadaye. Kwa sasa tuelekee madukani, tukirejea tunarejea na mengi zaidi.
Equip Africa Institute, which is the TVET arm of Mount Kenya University, offers competitive market-driven programs with a niche in medical and health sciences, hospitality, tourism and travel studies, journalism, information technology, engineering and marine studies programs, and driving. You have a wide range of careers to choose from. Our entry grade is C and below. Enroll in our Thika, Kitale, Nakuru, Malindi, Mombasa, Kisii and Nairobi campuses.
Welcome to Equip Africa. I am well equipped for the future.
Equip Africa Institute, promoting competence, innovation and excellence.
Tackle the big why, the Question that should be on everyone's mind.
The machinations, the red tape, the hardball, the shame, the glory, the secrets, the covert, the overt, the good, the bad, the ugly, the wins, the losses, the squabbles, the treaties, the twists, the turns, the tenders, the contracts, the game, the drama, the spats, the dossiers, the scandals, the naked truth.
Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up.
Even their clandestine meetings. Everything you ever wanted to know, now you'll know with a new boldly reimagined and revamped Star.
When it comes to fixing the planet, there is no time to waste.
Grab a copy of the Star, because smart people read the Star.
Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
Siasa, mamlaka, sera na utawala. Nani hufaidika? Nani hupoteza?
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Katika ulimwengu wa siasa, ukweli haufichiki, lakini nani mwenye ukakamavu wa kuusema?
Don't allow anyone to pluck out your good, as long as it is strong.
Tunauliza maswali magumu na pia majibu tunakuletea.
Hata Riggy G alituaibisha sana, wacha nikuambie.
Unajua, ukweli ni kwamba Spika Wetangula alipigiwa kura na wabunge.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
Huu ndio ukumbi uga wa mijadala ya kitaifa, ulingo wa uchambuzi wa sera, kinamasi cha ukweli. Lakini siasa bila wewe haziwezekani. Ungana nasi katika ukumbi wa siasa kila siku ya Jumanne saa 1 kuendelea. Na mimi rubani wako Elizabeth Mutuku.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls.
Naam, karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia kipindi hiki cha TV47 Matukio. Hapa studioni tunaangazia mustakabali wa elimu, tukipiga darubini hali ilivyo katika sekta ya elimu, tukiangazia swala zima la mgao wa fedha, vilevile tukiangazia swala zima la mtaala wa umilisi CBC ambao sasa umeelekezwa hadi CBE ili kulenga kuboresha elimu humu nchini. Na moja kwa moja nitakuwa narejea na mjadala huo hapa studioni. Kumbuka wageni wangu ni pamoja na Ndung'u Wangenye ambaye ni katibu mkuu KETHAWA, vilevile Millicent Mutheu ambaye ni mwanzilishi Sustainable Elimu, na katika kaunti ya Mombasa tunaye katibu wa KUPPET Linet Kamadi. Nirejeshe hapa studioni Bwana Wangenye, CBE ni jina jipya. Je, ni mzigo mpya kwa washikadau wa elimu ambao ni wazazi, walimu, wanafunzi wenyewe na hali kadhalika wachapishaji wa vitabu na wauzaji wa vitabu ambao sasa wameibua hisia kwamba huenda iwapo mabadiliko haya yatahitaji jina kubadilishwa, basi huenda wakasalia na vitabu katika maduka yao ambayo yameandikwa CBC. Labda tueleze mabadiliko haya yana maana gani?
La hasha, CBE si mfumo mpya wa elimu, na ni vizuri wazazi na hata wachapishaji vitabu pia wajue. Sekta na mfumo wa elimu Kenya umebadilika kutoka 844 yenye tulikuwa nayo hapo mbeleni mpaka sasa tuna chekechea ni miaka 2, junior school ni miaka 6, senior school miaka 6 na university miaka 3.
Naam.
Kwa hivyo tumeingia mfumo mpya wa elimu. Na sasa ukiangalia jina CBC, ukifungua hiyo jina yote inaitwa curriculum based, competence based curriculum.
Curriculum.
Sasa jina curriculum ndio iliondolewa tukaweka education, kumaanisha ni mfumo wote wa elimu kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu umebadilika. Kwa hivyo si
Kwa hivyo sasa CBE ndio mwavuli ule mkubwa.
ndio mwavuli ule mkubwa.
Kwa hivyo CBC iko ndani ya CBE.
Kwa ni curriculum kidogo yenye inatengenezagwa.
Aha.
Sasa ukiangalia kama institute ama tume ya kutengeneza curriculum inaitwa KICD, iko hapa Ngara, Kenya Institute of Curriculum Development, inatengenezaga curriculum yake inaishia kwa basic education, inafika hapo kuanzia chekechea inaenda mpaka sasa kutakuwa itaishia katika grade ya 12, sababu tunaingia grade ya 10, 11 na 12 ndio tunamaliza sasa senior school.
Naam.
Kwa hivyo tukiendelea na university system yote ya education ama ya elimu ndio hiyo tunaita CBE. Kwa hivyo nataka kuambia wachapishaji vitabu na pia wazazi, Kuna kitu itabadilika kwa vitabu venye zimetengenezwa, kwa sababu ati jina limetolewa sasa, C imetolewa, tumeweka E education. Kitu tu kidogo, na tulijaribu kufafanua hili swala ndio wazazi na washikadau wengine waelewe. Kitu tu kidogo yenye ilibadilika ni kumaanisha kwamba kwa sababu katika mfumo wenye ilikuwa na mapendekezo yenye ilikuwa kulikuwa katika pathway zenye zilikuwa zimewekwa katika mfumo wa CBC nao CBE, walikuwa wameondoa kidogo somo la hesabu kwa stream ama kwa pathway ya social sciences na arts and sports. Ilikuwa imebaki tu katika pathway ya STEM. Sasa tukashika washikadau tukasema, na wazazi pia wakakubaliana na watu wote, kwa sababu kulikuwa na public participation zilifanyika kaunti zote. Ni vibaya sana tuondoe somo la hesabu katika senior school kabla mtoto amalize basic education katika grade ya 12. Sasa tukasema hesabu kidogo iongezwe kwa pathway ya social science na pathway ya arts and sports. Na ndio sasa KICD, Kenya Institute of Curriculum Development, wanatengeneza ndio iwekwe kitu kidogo. Kwa hivyo hata kama kuna kitabu itaguzwa kidogo, ni kitabu ya hesabu na ni katika pathway hizi zingine mbili, na ni kidogo tu, element kidogo ya hesabu itaongezwa.
Mabadiliko. Labda ushikilie papo hapo Bwana Wangenye, tupate taarifa ambayo nilifanya awali kuhusiana na swala hili la kubadilika kwa jina. Unajua kubadilika kwenyewe kunaonekana ni kama ni swala la kisemantiki, lakini kuna wasiwasi huku nje. Tupate kusikia kwa wenyewe wanasema nini.
Ni kweli.
Hebu tazama mtazamaji. Huenda mabadiliko kutoka mfumo wa elimu CBC hadi CBE yakaonekana madogo, ila athari zake ni kubwa zaidi. Mfumo wa CBC ulioanzishwa mwaka 2017 ulilenga zaidi kile ambacho mwanafunzi anaweza kufanya kwa kutumia maarifa aliyojifunza na sio tu kile anachokijua. Lakini sasa serikali inasema inapanua wigo wake kutoka kwa kubuni mtaala hadi kwenye mfumo mzima wa elimu ambao sasa unafahamika kama CBE.
We want to align our vision towards what the Presidential Working Party on Education Reform said in 2022. And we have started. That is why we have decided to rebrand CBC to CBE. We are no longer talking about curriculum alone, but we are now talking about school infrastructure, quality assurance, assessments, and many other things that encompass what the learner is all about.
Ila sio kila mtu anayekubali mabadiliko haya kwa urahisi. Wauzaji wa vitabu na wachapishaji wameelezea hofu yao, wakiogopa kuwa hali hii inaweza kuleta mkanganyiko sokoni na kuwasababishia hasara ya kifedha.
It is just recent when the books were rationalized and we have new set of books in the shelves. We look at a situation where we also as booksellers will suffer the issue of dead stock because we are not sure where these books that are in the shelves will go.
For publishers, their books are still going to be used because that is the assurance that we were given by the Ministry of Education, because Kenya Institute of Curriculum Development is approving curriculum designs that will be used, and the same textbooks are going to be used for competency-based education in the application of competency-based curriculum.
Wazazi nao wameelezea wasiwasi. Wengi wanasema kasi na mfululizo wa mageuzi haya yanachanganya na kuwa mzigo wa kifedha kwao.
My plea to the Minister of Education, at least they should take some time to take through the parents, or if it has to be implemented, then it should be in phases. When we understand this, then we go to another phase.
Aidha, wataalamu wa elimu wanatoa wito wa utulivu, wakisisitiza kuwa kuanzishwa kwa CBE si kufutilia mbali CBC, bali ni kuboresha namna mfumo wa elimu unavyotekelezwa.
So in essence, it is the system of education that has changed. And what I would want maybe to advise also the publishers is that see for the issues that were there, the issues of the three pathways that were introduced by the government, the social sciences, the arts and sports, and the STEM. STEM basically had mathematics, but the other two pathways did not have mathematics. The government reviewed and agreed that there will be some element of basic General and simple elementary mathematics in the other pathways of social sciences and arts and sports. And basically, to the publishers, that is the only divergence that will be there to make sure that the books they publish that will be having social sciences, arts and sports, they also have an element of mathematics, and that is why there will be a small change. But it is not significant.
Serikali inapoanza kutekeleza mfumo huu ulioboreshwa, wadau wanaendelea kufuatilia kwa karibu, wakitarajia utekelezaji wake uambatane na mawasiliano ya wazi, sera thabiti na mazingira tulivu ya kujifunza. Andrine Kilemi, TV47. Asante sana mtazamaji, ndiyo taarifa ambayo nilikuwa nimeandaa hapo mwanzoni, lakini umepata kusikia Mutheu mwenyewe kutoka kwa wadau hao wa elimu, na ameelezea hapa Bwana Wangenye kuhusiana na hali ilivyo kwa mabadiliko haya ya jina. Najua kwamba unatumia mitandao katika kuhakikisha kwamba kusoma si, yani it's fun. Kwa hivyo labda tuelezee jinsi ambavyo mabadiliko haya labda huenda au yameweza kuathiri mfumo huu ambapo sasa tunatumia hata mitandao kuhakikisha kwamba tunafunza, tunapitisha elimu hii ambayo tulionayo. Vilevile unaweza kutueleza unatumia mitandao kwa njia gani?
Shukran sana.
Naam.
Mimi napenda masomo tangu nikiwa mdogo, na ulikuwa unapata wakati mwingi sana najitolea kufunza wenzangu. Na wakati niliweza kuona baada ya kumaliza shule nikaona kwamba wameleta CBC, niliona hii ni opportunity nzuri sana ya kuweza kuonyesha kwamba masomo hayafai kuwa vile ambavyo yalikuwa. Kwa mfano tu nikikuuliza swali ama mwenzangu hapa, mnakumbuka tukiwa shuleni walimu walikuwa wanatuuliza, kwani wewe ni mjinga, hujui kutumia akili? Na ukweli swali hilo linahuzunisha na lilikuwa ni kama linafanya mtu ahisi vibaya, lakini niliketi chini na nikafikiria hilo swali, na ukweli ni kwamba hatujui kutumia akili, na kila mtu ambaye ako kwa najua ina sound matusi, lakini sio matusi, ni kama ni mwamsho mpya ambao nilipata nikitengeneza huu mradi wa sustainable elimu, kwa sababu niliangalia na nikaona ukweli ni kwamba kila mtu umewaita washikadau, stakeholders.
Yes.
Kila mtu ambaye ako kwa kila mshikadau wa elimu, walimu, curriculum developers, publishers, walimu, administrators, kila mmoja anapokea mafunzo ambayo yanaambatana na kazi ambayo atafanya.
Okay.
Lakini wanafunzi je, wanapokea mafunzo kuhusu vile ambavyo akili zao zinasoma? Because
Kwa hivyo pale sustainable elimu mnafanya nini haswa? Unasema kilichokuchochea ni kuona kwamba wakati mwingine ni kama hatutumii akili, sio?
Ndio.
Kwa hivyo ni nini ambacho kinaendelezwa pale na ambacho kinafanya masomo yanakuwa rahisi sasa?
Aya, kwa sababu niliketi chini nikaangalia, ukipatia daktari kazi ya kupatia mgonjwa dawa na hujamfunza kufanya kazi, unatarajia aje daktari afanye kazi? Kwa hivyo kazi ya mtu ambaye anaitwa mwanafunzi ni nini? Ni kusoma.
Naam.
Je, hiyo kazi ya kusoma amefunzwa kusoma? Kwa kimombo tunasema learning how to learn.
Okay.
Je, mwanafunzi anajua vile akili ambavyo inasoma? Kwa sababu utapata pale shuleni, kwa sababu pia walimu, kuna walimu ambao hawajapokea mafunzo ya learning how to learn. Unapata kuna zile njia wanasogeza sana wanafunzi watumie kusoma, lakini zinakiuka vile ambavyo akili huwa inasoma sustainably.
Okay.
Kwa hivyo kazi yangu sustainably inamaanisha itadumu, na itadumu tu, itaweza kuwasaidia. Sio kama mimi ambavyo nilimaliza nikapata degree yangu, nikapata my first class honors vizuri, lakini nikakuwa kwa crossroads, nitafanya nini na hii information? Kwa hivyo sustainable elimu tunaweka mwanafunzi katika tunapatia mwanafunzi fursa ya kujua ni nini kiko ndani ya akili in terms of how the brain learns and how I can learn better. And one of the ways, njia moja ambayo ninafunza huwa nina train ni kitu ambacho kinaitwa kuuliza maswali yanayofaa, asking questions. Kwa sababu saa hii njia mpya ya kiteknolojia najua inaitwa akili bandia, AI. AI imeweza kutuonyesha kwamba kujua sio kitu, lakini kile ambacho kinatenganisha mwanafunzi na mwanafunzi bora ni kuuliza maswali.
Naam. Asante sana kwa hilo. Linet Kamadi, bado uko kwenye laini kutoka Mombasa. Hapa studioni tunaangazia CBE Ambalo ni jina jipya. Tunauliza iwapo ni mzigo mpya, kwa sababu baadhi ya wadau wa elimu wameibua hisia hizo. Sijui kama mtaalamu wa masuala ya elimu, labda mchango wako ni upi katika swala hili zima la mabadiliko ambayo tumeshuhudia hivi majuzi katika sekta ya elimu?
CBE inamaanisha kwa Kiswahili mfumo wa elimu wa nchi yetu. Mfumo wa elimu kuanzia shule za chekechea, shule za msingi, upili, vyuo vikuu, vyuo anuwai, dini na kadhalika. Mfumo ule mzima, ya kwamba mfumo wetu wa elimu lazima utumie kitu kinaitwa curriculum, yaani ile mtaala. Kwa hivyo CBE ni nyumba ambayo ina vyumba vingi. CBC ni chumba kimoja. KICD imetupatia mtaala wa elimu ambao unaitwa CBC, haijabadilika wala jina halijabadilika. Maana sisi kama walimu, Teachers Education, TSC na KICD na shule tunatekeleza CBC ambayo ni moja ya mtaala ndani ya CBE. Tukishamaliza kutekeleza CBC, wanafunzi tunawakabidhi kwa Kenya National Examination Council. Wao wanafanya kile kinaitwa CBA, Curriculum Based Assessment. Yaani tumetoka kwa Curriculum Based Examination, tumekuja kwa Curriculum Based Assessment. Baada ya hapo, hawa wanafunzi sasa watajiunga na vyuo, shule za upili, baadaye waende kwa vyuo mbalimbali. Hivi vyuo pia vinabadilisha mitaala yao iende sambamba na curriculum based, competency based education system, ambapo kule watatengeneza mitaala ya kuhakikisha kwamba masomo yanakuza vipawa vya wa wanafunzi, uwezo wao wa kujieleza vizuri katika kiwango hiki na kile. Tuondoke katika mitihani. Jambo la pili ni kwamba wakati walikuwa nakusudia kuondoa somo la hisabati kwa kuliacha liendelezwe tu na wale wa STEM, wa science, technology, engineering and mathematics, wananchi walieleza, tukawaeleza na washikadau wote, tukazungumza tukasema somo la hesabu ni muhimu kwa kukuza uwezo wa mwanafunzi kuweza kufikiria na kuuliza maswali, kulingana na vile nimesikiza yule mzungumzaji mwenzangu amesema. Ikiwa utajua hesabu yoyote, basi itakuwa vigumu kwako kuweza kufanya uamuzi. That is a critical thinking analysis evaluation. Ndio maana CBC, somo la hesabu limewekwa katika vitengo viwili. Kuna wa STEM watafanya ile hesabu ambayo iko na pure mathematics, hawa wengine wanapewa basic mathematics skills. Hiyo ndio kazi iko sasa inaendelea KICD wako kutengeneza jinsi hii basic arithmetic content yake ni ipi na itaafikiana vipi na pathways hizi mbili za sports and social sciences. Lakini hakuna mabadiliko ambayo itagusa vitabu, hakuna mabadiliko ambayo inagusa jina CBC, hakuna mabadiliko ambayo inaletea mzazi mzigo mpya. Kile kinatakikana kifanyike ni kwamba patakuja vitabu ambavyo vitakuwa na content ambayo inawezesha mwanafunzi ambaye hataenda kusoma STEM asome basic arithmetic ambayo itamfaa katika uwezo wake wa these other two pathways. Kwa hivyo mambo ni yale yale. CBE si mtaala wa elimu, ni mfumo, na mfumo uko na mifumo mingi sana. Tulikuwa na curriculum ya 844, tumekuja CBC. Kabla ya 844 tulikuwa na ule curriculum ilikuwa inaitwa 7423. Tumeshinda tukibadilisha, yote iko chini ya kitu kinaitwa curriculum based education. Thank you.
Asante sana Bi Kamadi. Tayari mtazamaji, nilivyokuarifu ni kwamba tulitarajia kuungana naye mtaalamu wa CBC ambaye anatumia mitandao kuhakikisha kwamba wanafunzi na vilevile wadau wengine wa elimu wanapata kuelewa Mafunzo haya ni Bwana Wambugu Kamau. Karibu sana studioni. Wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Karibu sana hata ingawa kwa kuchelewa. Tayari tumeangazia CBC ambayo imebadilika sasa na kuwa CBE, japo si kwa kiasi kikubwa, wanasema wataalamu wa elimu wenyewe. Labda tuje kwako tueleze kazi unayoifanya pale mitandaoni na jinsi ambavyo na athari iliyonayo kwa wanafunzi na wadau wengine wa elimu.
Asante sana kwa kunipa nafasi hii. Pole kwa kuchelewa. Kama ulivyosema, heri nusu shari na haba na haba hujaza kibaba. Hiyo ni methali pia. Na ningependa kusema kwamba CBC ni mfumo mzuri wa elimu, lakini jinsi serikali ilivyotekeleza, wanafunzi na walimu na wazazi hawakupata nafasi nzuri ya kuelewa kikamilifu CBC ni nini. Na kwa huu mfumo, kwa hii enzi ya mitandao, TikTok, YouTube na kadhalika, mimi kama mwanaharakati ama champion wa CBC ama mtaalam niliamua kuwaelezea kinagaubaga kwenye mitandao. Na jambo la kushangaza ni kwamba walichukulia jambo hilo vizuri sana, na hata nimechelewa kwa sababu licha ya kuelezea kwenye mitandao, huwa naitwa kwenye mashule, naitwa kwenye mikutano ya wakurugenzi wa mashule za kibinafsi, walimu wakuu na sehemu nyingi hapa nchini wananiita kuwaelezea kinagaubaga, na nimefurahia kuona kwamba watu wakielezewa na wajue CBC ni nini ama CBE, kwa sababu CBE ni Competence Based Education, ndio umbrella ya CBC na mambo yote mengine kuhusu mfumo wa elimu. Wanafurahia sana na wanaelewa. Changamoto zipo. Kwa mfano, tulibadilisha msitu, tulichosahau kubadilisha ni nyani. Kwa sababu kama unabadilisha msitu unabadilisha mpaka nyani. Na
Sasa msitu nani, nyani kina nani?
nasema hivyo kwa sababu ukiangalia katika transition ama placement kutoka junior school kwenda senior school, tulikuwa tumesema CBC haitaangazia sana mtihani, ranking, lakini haya mambo ni kama yamerudia kupitia mlango wa nyuma. Nasikia kwamba wanatumia performance ambayo ni mara mbili. Kuna ile inaitwa formative assessment na summative assessment, na ukiangalia vizuri hawa wanafunzi wako grade 9 watakuwa na tatizo moja. Wakati walizungumzia wale na the Presidential Power Working Party waliketi chini baada ya rais ambaye yuko mamlakani leo wakati alichaguliwa. Na wakati huo kulikuwa na tetesi kwamba walikuwa wanafanya mtihani ili waende sekondari kama junior secondary. Hawa wakaibadilisha ikakuwa sasa junior school, na ikasemekana watabaki kwenye shule ya msingi miaka hiyo mitatu, alafu wataenda senior school baadaye.
Naam.
Hawakuelezewa ya kwamba huo mtihani wa KPSEA utakuwa formative assessment, utatolewa alama 20. Hawakuelezewa kwamba grade 7 and grade 8 work, hiyo itaitwa SBA, school based assessment, bado itatumiwa ilete ile 40% ya merit ama hiyo performance. Hawakuelezewa. Kwa hivyo hata wakifanya huu mtihani hawakuwa wanajua kwamba itawaathiri baadaye. Na hapo ndio nilikuwa nikiuliza kama kitengo cha KNEC wanaweza kuibatilisha, ili vile walibadilisha mahesabu, hesabu ilikuwa imesemekana imeondolewa kuwa compulsory, tena ikarudishwa kulingana na shinikizo kutoka kwa washikadau. Hata hii ningeomba wabadilishe, ikuwe kwamba wataangalia tu KJSEA, the summative assessment peke yake, ikuwe 100%, 100%, kwa sababu hiyo itapatia hawa wanafunzi platform nzuri wakiwa sawa. Wale wengine wako darasa la grade ya 6 wanaweza kukua informed sahi na ianzie kuanzia hapo. Hilo ndilo changamoto ambalo ninaona hawa wanafunzi watapata.
Tena ukumbuke nikiwazungumzia huwa nawakumbusha kwamba CBC ni mpya, CBC inabadilika na CBC bado iko katika hali ya kujengwa. Na ndio tunasikia sasa imebadilika, imeitwa CBE. Sio CBC imebadilika mbali, mfumo wa elimu umeitwa CBE na kuna mambo mengine yanaendelea yakibadilika. Mpaka wakati hawa grade ya 9 watamalizia pale grade 12 waelekee aidha chuo kikuu, college ama world of work, kwa sababu kuna hiyo nafasi. Mtoto anamaliza senior school anaenda kazini.
Naam.
Mpaka wakati tutakapofika hapo ndio tutasema tumemaliza mfumo, tumeweza tutajua ni majaribio.
Kwa sasa ni majaribio tu. Kwa hivyo hata hawa ambao wanatoka katika gredi ya 9 kuelekea gredi ya 10 pia ni kwenye majaribio tu. Unasema kwamba CBC, CBE ingali kwenye mabadiliko, bado kuna mengi tu ambayo tutakuwa tunaona yakibadilika.
Naam, hatujawahi kuwa na grade 10. Kwa hivyo yale mambo ambayo yanatokea, sijui kama nitasema ni mabadiliko ama tutasema ni tunagojea tuone. Tumepanga mikakati lakini tunasubiri. Hiyo jina imekuwa na maelezo tofauti, labda naweza kusema tumepanga, imewekwa, imetengwa, ikakuwa si hivyo namaanisha. Lakini mipango imewekwa na hao na watu wa KICD ambao ndio wajenzi wa mtaala. Wamepanga vizuri, lakini sasa unajua kuna vile wanasema mambo kwa ground is different. Kwa sababu wakati tulichagua tukasema hesabu itolewe, walikuwa na sababu zao, lakini washikadau wakakataa na inakuwa namna hiyo. Kwa hivyo bado CBC iko kwa ujenzi, na wale pia nahurumia sana ni walimu wakuu wa kitengo cha senior school, kwa sababu success and failure of CBC itawekelewa kwenye mgongo wao, watu ambao hawajafunzwa, hawajafanyiwa retooling sawasawa na CB, na vitengo ambavyo vinapaswa kuwafunza.
Naam.
Ukienda shule za upili sasa hivi tunaongea na wewe, kuna walimu wanaulizana, ndio mimi ni mwalimu wa Kiingereza, sijui nitafunza Kiingereza hiki nafunza leo ama nitafunzwa jinsi ya kufunza Kiingereza cha CBC.
Naam.
Bado hawajafunzwa, na wale ambao wamefunzwa ama wamepelekwa training ni wachache mno, kiasi kwamba mwalimu wa junior school anaweza funza senior school, lakini mwalimu wa secondary hawezi funza junior school kwa sababu hana hiyo specialized training ya CBC.
Naam, asante sana kwa hilo Bwana Wambugu Kamau. Mtazamaji, tunazidi kuangazia mtaala wa umilisi CBE ambao umeondokea jina CBC na sasa kufanywa hata mpana zaidi ili kulenga kuboresha elimu hapa nchini. Na kabla sasa hatujazamia mada yetu ndogo ya mwisho kabisa, ambapo nilikuarifu tutakuwa tukiangazia pia walimu na ambao wanasema tusinyimwe marupurupu yetu. Hebu tuangazie taarifa hii, na ni kuwa serikali sasa imehimiza kushirikiana na mashirika ya kibinafsi ili kutoa mafunzo kwa walimu na kuwapa ujuzi na maarifa ya teknolojia. Hebu tupate taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na mwandishi wetu wa habari Chichi Josephine.
Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa kuendeleza ujuzi wa kusoma na kuandika wa kompyuta jijini Nakuru, walimu na wadau katika sekta ya elimu wameitaka serikali kuimarisha ushirikiano na mashirika ya kibinafsi ya elimu ili kuboresha CBC.
We want to urge the ministry and the government to continue partnering with such partners for the teachers to be retooled. The work of implementing this curriculum will be effective. We would also want to urge the government, if they can release the capitation, the head teachers can be able to use the capitation to buy some of these gadgets required in implementing the ICT.
Mradi huu uliobuniwa na wakfu wa Raspberry Pi na kutekelezwa na Tech Kids Africa uliwapa mafunzo walimu zaidi ya 150 kutoka zaidi ya shule 50 katika kaunti ya Nakuru.
In the junior school, you discover that we have some computing aspects that have been incorporated into the curriculum. So this program that has brought together teachers who are both experts and those ones who are now learning, they are able to exchange and learn from each other to be able to support the learners in their counties.
Kutokana na kukosekana kwa ujuzi wa mafunzo ya CBC kwa walimu nchini, Robert Juma, Mwakilishi wa jopo kazi la elimu alibainisha kuwa serikali ilitoa pendekezo la mafunzo kwa walimu kwenye TEHAMA kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu na mashirika ya kibinafsi.
We gave a very strong recommendation on the Ministry of ICT and Ministry of Education to collaborate and ensure that there is a proper retooling of teachers so that they can be able to impart the right skills to the learners through ICT.
Kufuatia mafunzo hayo jijini Nakuru, mradi huo utaenea hadi maeneo mengine, ukipania kuwapa walimu ujuzi wa kidijitali.
We are so grateful and we wish the such programs will be brought to teachers every now and then.
If we are taught during holidays, we'll be able to equip ourselves. Going back to the school, we can be able to implement it to the kids.
Chichi Josephine, TV47, Nakuru.
So tick your box kwanza.
Na mtazamaji, ni mojawapo tu ya mbinu za teknolojia ambazo zinatumika ili kuhakikisha kwamba elimu ya CBE ambayo imeondokea jina CBC inazidi kuboreshwa hata zaidi. Nikukumbushe tu baadhi ya wageni nilionao hapa studioni ni mtaalamu wa CBC Wambugu Kamau ambaye ameungana nasi muda mfupi uliopita, Ndung'u Wangenye ambaye ni katibu mkuu Kethawa, Millicent Mutheu ambaye ni mwanzilishi Sustainable Elimu, na kupitia njia ya mtandao kule Mombasa ni Linet Kamadi ambaye ni katibu wa KUPPET katika tawi hilo la Mombasa. Kamadi, sasa tunazamia swala zima la walimu na ambao wanalia wanasema tusinyimwe marupurupu yetu. Hapo jana KUPPET iliweza kufanya kikao na wanahabari na kutangaza kuwa hawatakuwa wanatulia na kuangalia walimu wakiondolewa marupurupu yao, na baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yameorodheshwa kuondolewa marupurupu hayo ni pamoja na eneo zima la Elgeyo Marakwet na vilevile Laikipia, japo wakazi wa eneo hilo wanasema hali ya usalama bado ni kizungumkuti. Tunapozungumzia marupurupu ya walimu, na hii haswa ni hardship allowance, mtazamo wako ni upi?
Asante sana. Ningeomba kabla sijazungumzia mambo na marupurupu, kuna changamoto itakuwa vibaya nikitoka hapa kabla sijaizungumzia ya junior school.
Naam. Okay.
Ya kwamba nimekubaliana na huyo mzungumzaji mwenzangu ambaye ameelezea kinagaubaga zile changamoto ambazo zinakumba junior school. Na zaidi ya hapo ni kwamba junior school ieleweke vizuri ya kwamba wanafunzi ambao tunatarajia waingie senior school hawajaandaliwa ipasavyo kwa ajili ya kuingia senior school. Nikizungumzia mtaala wa CBC, kwa sababu pana upungufu mkubwa sana wa walimu. Namba mbili, ambayo ndiye changamoto kubwa, ni kwamba hawa wanafunzi kwa miaka mitatu hawajapata kusomeshwa sciences ndani ya laboratory. Kwa hivyo ule uwezo wa practical subjects hakuna mwanafunzi wa junior school ambaye ameupitia inavyokusudiwa. Kumbuka primary school zetu hazina laboratories na workshops. Kwa hivyo wanafunzi wanafunzwa kila kitu theory. Na ningependa kulinganisha, mfano ambao ningetoa ni kwamba ni kama upewe nafasi ya kujenga meli na tunajua meli inatengenezwa ili iweze kuelea kwenye maji mengi kama vile ziwa na bahari. Kisha upeane rubani mzuri, umwambie nimekutengenezea meli inastahili ifanye kazi, lakini tunaipeleka River Yala. Ukishafikisha hii meli River Yala, japo dereva rubani yuko sawa, chombo kiko shwari, abiria wako ndani, lakini haitaenda. Sababu gani? Umepeleka chombo kizuri mahali ambapo kistahili kufanyika. Maombi yangu kwa serikali ya Kenya ni kwamba mtoto wa mwananchi asifanyiwe experiment. Tufikirie kwa undani, tuondoe hii junior school pale kwa primary, tukizingatia maslahi ya mwananchi, tuiweke mahali panapostahili ambapo ni senior school, isaidie mwananchi wa Kenya tunapozidi kuboresha CBC na elimu, mfumo wetu wa elimu. Moja kwa moja nirudie swali lako la hardship allowance.
Okay.
Ni vibaya sana kwa serikali kuwazia Kuondoa hardship allowance kwa mwalimu na ilhali huyu mwalimu hajatolewa mahali ambapo pako na hardship. Insecurity, njia ambazo hazipitiki, hakuna stima, hakuna nyumba, ni mojawapo ya matatizo ambayo unakumbana nayo ukienda huko tunakozungumzia Laikipia, ukienda kule ambako hata Mombasa nashangaa kuna Kisauni ambapo saa hii kuonyesha barabara hazipitiki. Kuna siku watu kuenda kazini, manake barabara zote zimegeuka, huwezi jua kama ni bahari ama ni barabara. Hardship allowance inatakikana iwe motivation ya yule mwalimu, japo anafanya kazi mahali ambapo ni pagumu sana, lakini ile kiwango kidogo cha pesa kimfanya aweze kustahimili, anunue maji, atafute chakula, aweze kutafuta angalau security mahali ambapo pana security kidogo. Kwenda kuitoa ni kinyume na sheria, namba moja. Namba mbili, mishahara ya walimu tayari imepunguzwa na taxation na wamechukua loan. Kuondoa hayo marupurupu kwao ni kama kuambia sisi tunawatuma, tumewapatia kamba, mjitie vitanzi. Kwa hivyo sisi tunaambia serikali iwazie jambo hili upya. Walimu waachiwe hardship allowance, maana zile areas ni ngumu kufanya kazi. It is not easy to work in such areas. They are hostile. Environment huko ni ngumu. Gharama ya maisha imepanda. They are separated from their family members. Unaishi mbali na jamii kwa sababu huwezi leta watu wako mahali papo na insecurity. Sisi kama chama tunasema kwamba ile zawadi ulimpa mtu na mwingine ndiye alimpa, mgeni hawezi kuja kumpokonya. Ni tuboreshe kwanza zile sehemu, wale wanaoendelea kupata wapewe hardship allowance, na tutafute kama nchi njia mbadala ya kuweza kusaidia hawa walimu badala ya kutoa hardship allowance.
Asante sana Bilinet.
Shukran.
Nirejeshe hapa studioni Bwana Wangenye. KUPPET jana walifanya kikao na wakasema kwamba hawatakuwa wanakubali swala hili la walimu kuondolewa marupurupu yao ya hardship allowance. Na si walimu tu, ni pendekezo ambalo lilifikishwa bungeni na Bwana Musalia Mudavadi ambaye ni katibu mwenye mamlaka zaidi, akisema kwamba hali hii itakuwa inaisaidia serikali kuokoa takriban shilingi bilioni 6 kwa exchequer. Lakini tunapozungumzia haswa walimu, maanake ni swala ambalo tumeliona katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi, maeneo ya Elgeyo Marakwet, hata Laikipia juzi kuna mwalimu ambaye alipata kukatwa kichwa na anapokea matibabu hata sasa hivi. Kwa hivyo tunapozungumzia swala la kuondoa marupurupu haya kwa walimu, inaweza kuwa na athari gani katika sekta ya elimu?
Asante sana Adrin. Unajua nikiongea mambo la kwanza kuhusu mambo ya hardship allowance, mi mwenyewe nishaifanya kazi katika hardship area. Actually mi nilikuwa katibu mkuu wa chama cha KUPPET Laikipia hiyo yote, na Linet hata alikuwa mwenzangu yeye akiwa Mombasa kabla nitoke katika chama cha KUPPET. Na hata mambo ya sayansi yenye tu Linet anaongelesha, mi ni mwalimu wa somo langu la kwanza ni kemia na hesabu, chemistry and mathematics teacher kabla nikuwe wakili. Na tuseme ya kwamba katika kisheria, sasa niongee kiwakili kama wakili, kipengee cha Article 41 ya katiba hasa kinaongelesha right to fair labor practices. Na tukisema fair labor practices, hata International Labour Organization Convention, hauwezi nyang'anya ama hauwezi toa marupurupu yenye unapee mfanyikazi. Hauwezi. Ukihakikisha tu umepea mtu marupurupu fulani, hiyo marupurupu huwezi tena ukayachukua. Kama yule mfanyikazi bado anaendelea kufanya kazi katika hiyo sehemu. Kwa sababu kuna kitu tunaita katika sheria legitimate expectations. Yani kama hata wewe hapa Adrin, kwa hii kampuni kuna marupurupu yenye unalipwa. Kwa hivyo katika ile marupurupu unalipwa huwa unajipanga kama binadamu. Labda unachukua hiyo pesa ama hiyo payslip yako unaenda nayo katika benki ama shirika la fedha, unachukua kama ni loan ama unakometi hizo pesa, na hii kampuni labda imekupea kandarasi ya miaka fulani, miaka 5, miaka 10, miaka 20 ama permanent. Kwa hivyo hiyo mambo yako ikikatizwa hapo katikati, mwajiri wako anastahili kukucompensate kila kitu. Kwa hivyo Katika hiyo harakati ya serikali kusema itaondoa hardship allowance kwa walimu wengine, itakuwa inadhulumu haki ya wale walimu. Na nini itafanyika? Mwalimu mwenye ako Laikipia North Doldol, mwalimu mwenye ako Ormolan kwenye nimetoka, akifanya kazi huko hata na akose hii marupurupu yenye ilikuwa inamfanya, kwa sababu anapewa hiyo marupurupu kwa sababu ya ugumu wa kazi yenye anafanya nayo kazi akilinganishwa na mwenzake mwenye ako mahala pengine. Kwa hivyo huyo mwalimu atakosa motisha hata ya kufanya kazi. Hiyo effect itadrip mpaka kwa mtoto ama mwanafunzi mwenye atakuwa anafunza darasani. Na nikimalizia niseme ya kwamba si lazima utoe allowance ya, nitoe allowance ya Millicent ama nitoe yako ndio nipee rafiki yangu Kamau hapa. Naweza ongeza Kamau bila kunyang'anya wewe, kwa sababu hii ni serikali na economy inaendelea kuzidi. Kwa hivyo kama serikali inataka kuongeza wafanyikazi wengine hardship allowance, si lazima wanyang'anye walimu, na kama pia wanataka kuongeza sehemu zingine ziwe hardship, sababu tumeweka proposals tukasema kama maeneo ya Nairobi yenye iko slums iwekwe hardship allowance, kwa sababu unakuta mtu amepostiwa vitongoji duni kama hapa Nairobi kufanya kazi hapo, anaogopa kwa sababu hata insecurity hawezi ingia huko. Kwa hivyo kama unamuongeza hardship allowance, usinyang'anye yule mwingine ndio ukaweza kupee huyu, kwa sababu itakuwa unfair labor practices. Na hiyo ni mambo ningetaka kuambia serikali, hiyo ni mambo yenye hayastahili, kwa sababu hata ikifanyika italete fujo katika sekta ya elimu, unrest, utakuta kuna migomo, utakuta kuna makesi kotini. Kwa sababu ni mambo yenye hayastahili. Na hii kamati yenye ilisema ilikuwa inaitwa Interagency Committee on the Classification of Hardship Areas, hawakufanya public participation kama sisi washikadau important katika sekta ya elimu, kwa sababu ni sisi tumesimamia walimu wenye wako hardship na arid areas. Hatukuulizwa swali. KUPPET jana ilisema haikuulizwa maoni yao, NATI inasema haikuulizwa maoni yao. Kwa hivyo kabla afikiane hii maoni, ni nani waliuliza? Na sisi ndio washikadau wenye wako ground.
Wacha tusikie mwenyekiti wa KUPPET alikuwa na yepi ya kusema kuhusiana na swala hili zima la kuondolewa kwa marupurupu ya walimu.
Ile ambayo tunaeleza ni kwamba sisi kama chama tutakubali sehemu hata moja ambayo tayari imeorodheshwa kama hardship kwa walimu iweze kuondolewa. Ile tutataka ni kwamba sehemu zingine ziweze kuongezwa, sababu mambo ya hardship imeendelea kubadilika tunapoishi. Kuna sehemu zingine ambazo saa hizi zimekuwa baridi kabisa, kama sehemu za Nyandarua. Kuna hardship inaendelea kubadilika, sababu kuna sehemu ambazo haziwezi kupata mtandao wa Safaricom ama wa Zain ama wa communication yoyote. Sasa unajua hiyo inaanza kuwa
Na mtazamaji, huyo ni mwenyekiti wa chama cha walimu hapa nchini KUPPET, na ambaye anasema kwamba hali inazidi kubadilika kila kunapokucha na hata maeneo mengine yanashuhudia ugumu zaidi. Ametaja eneo la Nyandarua na kusema kwamba ni eneo ambalo linashuhudia kiasi kikubwa sana cha baridi na kwamba pia hilo tunaweza tukasema ni hardship, ni eneo ambalo linaweza kuorodheshwa kama maeneo ambayo ni magumu zaidi. Pia amezungumzia swala zima la teknolojia, na najua Mutheu na Wambugu hapa ni watu ambao wanatumia teknolojia kwa sana. Labda pia tupate kusikia mtazamo wenu. Serikali kwa upande wake inasema kwamba iwapo tutaondoa marupurupu haya kwa watumishi wa umma na mojawapo wa watumishi hao wa umma ni walimu, basi serikali itakuwa inapata kuokoa kiwango cha shilingi bilioni 6. Lakini tunaweza vipi kupata hii balance kwamba serikali inateta bajeti haipo, lakini pia iwapo utatoa marupurupu haya kwa walimu, basi kwa upande mwingine utakuwa unaathiri sekta ya elimu? Mutheu?
Mwanzo kabisa ni utovu wa utu kunyima mwalimu haki yake. Hata usizungumzie marupurupu ya maeneo ya shida, huo tu mshahara peke yake bado una shida. Kwa hivyo hata ni kukosa utu na maadili kutoa marupurupu ya hizo sehemu ambazo zinapokea hayo madhara ya, kwa mfano hali ya anga, ni kukosa utovu wa usalama.
Utovu wa usalama.
Na ningependa sana kurejelea kile ambacho mwenzangu amesema hapa kwamba madhara ya ukosaji wa marupurupu haya yanaenezeka kabisa katika ndani ya wanafunzi, kwa sababu sasa hivi ni taswira gani ambayo mwanafunzi wa ualimu amepigiwa na ni taswira gani ameweza kuona ya Ualimu. Ni taswira mbaya kabisa. Kwa hivyo what will that happen, make that happen? Kile ambacho kitatokea ni kwamba kila mtu ambaye ako na huo upendo wa kufunza, ako na talanta ya kufunza, hatataka kufunza, hatataka kuenda chuo kikuu asomee kufunza. Alafu kile ambacho kitatokea ni nini? Hakuna walimu ambao wanatosha. Kama kuna walimu ambao wanatosha na kuna mradi mpya, mtaala mpya wa kusoma, yani ni shida tu kubwa imeibuka kwa kukosa tu kupatia mwalimu haki yake.
Naam.
Mimi nasema mwalimu ni yule ambaye anafunza all professions. A teacher teaches all professions.
Okay.
Hebu mpatie mwalimu haki yake.
Naam, Wambugu, labda kabla hatujapata kauli za mwisho mwisho kutoka kwenu.
Mimi ningesema waachane na mwalimu. Mwalimu ndio, in fact nauliza, in whose hands are we safe today? In teachers' hands. Kwa sababu unapozungumza kuhusu mwalimu, mwalimu anafikiria kuhusu kizazi kijacho, wanasiasa kuhusu uchaguzi ujao. Hata heri wapunguze pesa ya uchaguzi, ongezee kwenye mwalimu, kwa sababu hata hizo pesa za mwalimu bado hazitoshi, hazitoshi.
Naam.
Na ni mtu ambaye anatengeneza ama anaunda binadamu kizazi kijacho.
Naam.
Tafadhali hapo wanaguza pabaya.
Asante sana kwa hilo. Linet Kamadi, tunapomalizia mdahalo huu kuna mengi tu ambayo tumeangazia kuanzia kwenye mgao wa fedha na tukiuliza iwapo mgao wa fedha ni kizungumkuti hadi sasa, tukaangazia swala zima la mtaala mzima wa CBE na sasa tunaangazia marupurupu ya walimu. Labda tupate kauli yako ya mwisho tunapofunga kipindi kwa kama sekunde 30 hivi.
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba ningependa iwafikie wale ambao huwa wanapenda kusema tunafanya public participation, ya kwamba wanapofikia public participation kuhusu mwalimu, wanaenda kuokota mama mboga, wanaokota civil rights, religious organizations. Hao ndio huwa wanakuja kufanywa public participation kwa mambo yanayohusu mwalimu directly. Na hawa watu wanajua mambo machache sana kuhusu walimu na elimu. Wanastahili sisi wenyewe tuko na walimu wa kutosha, tuhusishwe moja kwa moja kufanyishwa public participation kwa mambo yanayotuhusu directly. Maana sijani kama watu wa health, daktari wataenda kuitisha mama mboga, waendeshaji pikipiki, patients, kuwauliza njooni hapa tunafanya public participation kuhusu vile daktari anatakikana alipwe, vile daktari anatakikana atibu, vile daktari ama engineering. Tunaleta kila mtu njoo hapa tufanye, tunaita watu kujeni, kujeni, tunataka kufanya public participation in health kuhusu daktari anavyotibu mgonjwa, kuhusu elimu ya, ama curriculum ya daktari. Ningeomba serikali iheshimu mwalimu. Makosa mengi yanatokea si kwa sababu yanastahili yawepo, ni kwa sababu serikali inatumia the wrong person kuwa ndio public participant kwa mambo yanayohusu a very critical sector in the economy and in the country of Kenya. Walimu waheshimiwe, marupurupu yao wapewe, na pia capitation money ifike, walimu waache kuumwa vichwa wanapokuwa wanaendeleza kazi ngumu ya kuelimisha wananchi. Asante.
Asante Linet. Wambugu?
Ningesema kila kitu ni uongozi. Tuwe na uongozi mzuri. Na kuna mambo mengine mengi sana hayaendi vizuri wakati elimu itaharibika, kwa sababu hiki ni kama nilivyosema, tunazungumzia kuhusu kizazi kijacho.
Naam.
Kama hicho kizazi kijacho ama ambacho tunategemea miaka yetu ya baadaye, walimu wanaowasaidia wamekufa moyo. Sasa letu litakuwa lipi? Hilo ni swali ambalo ningependa kuwauliza wale ambao wanasema wanawapatia pesa alafu wanawanyang'anya. Sio vizuri.
Kauli yako ya mwisho Millicent Mutheu.
Kauli yangu ya mwisho ni rudi tu nyumbani mwako, kwa sababu najua maamuzi haya huwa yanafanywa na mtu kibinafsi, alafu tunakuja pamoja tunanong'onezeana, alafu tunasema kwenye mitandao. Rudi kibinafsi kwenye jumba lako na ujiulize, Nanyima mwalimu fedha. Je, mimi nimekula? Ninaishi wapi? Kwa nini niko hapa? Kwa nini nafanyia mwenzangu hivi? Maadili na utovu wa utu.
Bwana Wangenye, mwisho kabisa.
Mwisho nataka kusema walimu ni washikadau wa muhimu sana katika mfumo wote wa elimu, na sio Kenya pekee, dunia mzima. Kwa hivyo ni vizuri masuala yenye na walimu wanaongelea yayo yanatiliwa maanani kabla decision yoyote ama hatua yoyote kuchukuliwa yenye inahusiana na mambo ya elimu, kwa sababu wao ndio watabaki pale darasani wakiimplement. Kwa hivyo msipowahusisha kwa kila jambo, then that is a long take off. Namba ya mwisho niongee kidogo about CBE, niseme hii CBE pia ni kama train ama gari la moshi limeshatoka katika stesheni, tunaenda sasa, ama kama ni ndege limeshapaa, tuko katika anga, hatuwezi rudi chini. Kutakuwa na changamoto hapa na pale. Kenya ya muhimu kabisa ni kama changamoto inatokezea, kama vile Bwana Kamau amesema na washikadau wengine, tunaitana mkutano, tunauliza hili tunaweza tatua vipi? Tunatatua, tunapata suluhisho. Ndio wakati mimi nikiwa upande ule ni mshikadau, mwingine ni mwalimu upande ule ni mshikadau, mwingine ni mzazi yule mshikadau, hii ni serikali upande huu mshikadau. Sisi wote tunasuluhisha hilo jambo na tuna own up, ndio tunaweza kuendelesha elimu. Na tusicheze na elimu, kwa sababu tukiharibu elimu tutakuwa hakuna kitu ingine inaweza haribu nchi. Ukiharibu tu elimu, nchi mzima inaboromoka na inaharibika.
Naam. Asante sana Ndung'u Wangenye, ni katibu mkuu KETHAWA, vilevile ni mtaalamu wa maswala ya elimu. Shukran sana Millicent Mutheu, ni mwanzilishi Sustainable Elimu. Asante sana Wambugu Kamau, ni mtaalamu wa CBC. Shukran sana Linet Kamadi, katibu wa muungano wa walimu KUPPET tawi la Mombasa. Asante sana kwako mtazamaji siku zote kwa kutegea runinga hii ya TV47, bila kuwasahau wote waliofanikisha kipindi hiki wakiwemo wapiga picha, waelekezi, wazalishaji na hata maripota waliochangia kwenye kipindi. Nimekuwa wako Andrine Kilemi. Mtazamaji, ninaondoka chini ya dakika kama 9 hivi, nitakuwa ninarejea papa hapa kwa taarifa zetu za saa 7 mchana. Kwa heri kwa sasa.